Ame.
Ametutendea yaliyo makuu, namshukuru Mungu. Ame, ame. Haleluya. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu.
Haleluya.
Jesus.
Namshukuru Mungu.
Naam. Ni semina ambayo inaendelea
Amen, amen.
Ametupa afya.
hapa mkoani Mbeya. Tupo hapa katika ukumbi wa TEKU Hall.
Haleluya, namshukuru Baba. Ame, ame.
Ni semina ambayo imeandaliwa
Shukuru Mungu.
Haleluya.
na viongozi wa TAG
Namshukuru Mungu.
Ame.
na walimu wetu wanatoka Ulaya wamekuja
Haleluya.
Amen.
kufundisha neno la Mungu na wametarget sana wachungaji na viongozi ya, na tuko live hapa kupitia katika mitandao yetu ya kijamii.
Unaweza ukacheza mdogo mdogo kwa Yesu.
Unaweza kutupata Facebook, unatupata Instagram, YouTube.
Tumshukuru Baba. Haleluya, namshukuru Mungu.
Ukienda pale Facebook unatupata kama Magomeni TAG.
Ame, ame.
Shukuru Mungu.
Ukisearch Magomeni TAG unatupata kwa uzuri kabisa.
Haleluya.
Namshukuru Mungu.
Lakini pia ukienda pale YouTube search
Amen, amen.
Tumshukuru Yahweh.
Magomeni All Nations. Magomeni All Nations.
Haleluya, namshukuru Baba.
Unatupata kwa uzuri kabisa.
Ame, ame.
Bila kusahau pale Instagram pia tunapatikana kwa jina la
Shukuru Mungu.
Haleluya.
Magomeni All Nations. Ni semina ambayo ina matokeo makubwa.
Namshukuru Mungu. Amen, amen.
Watumishi wa Bwana wamekuwa wakibarikiwa hapa, wamekuwa wakipewa namna ya kuchunga kanisa, namna ya kulea washirika.
Amekutendea. Haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Shukuru Mungu.
Semina hii kabisa imeleta matokeo makubwa na uitikio ni mkubwa kabisa.
Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen.
Ukiangalia mahudhurio ni makubwa kabisa.
Bwana asifiwe.
Naam.
Bwana asifiwe.
Yes.
Unajua changamoto ya miili ikisha shiba. Naomba wapigaji ongeza tempo kidogo, dakika moja, alafu tutamkaribisha baba yetu. Tupe tempo iliyoongezeka tena kidogo, alafu nione makofi yanapigwa juu zaidi kwa Yesu. Wamama nisikie vigelegele kwa Yesu. Hawa. Namshukuru Baba, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Shukuru Mungu.
Nisikie vigelegele.
Tuko hapa katika uwanja au unaweza kusema katika ukumbi
Namshukuru Mungu. Amen, amen.
Namshukuru Baba, amekuwa mwema, namshukuru Mungu, ame ame.
wa Tek hapa TEKU Hall. Ni maeneo ya Mbeya mjini hapa ambapo kuna chuo cha walimu cha TEKU.
Haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Kuna ukumbi uko ndani ya hiki chuo cha TEKU ambao unajulikana kama TEKU Hall.
Sijasikia vigelegele na shangwe tena, ongeza tena zaidi kwa Yesu.
Naam. Mambo ni mazuri kabisa.
Haleluya. Asante sana timu ya kusifu na kuabudu, naomba tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Naomba kabla hujaketi tafadhali, moja ya sifa ya kiongozi, kiongozi huwa anafanya anachoambiwa kufanya. Kama huwezi kuongozwa, huwezi kuongoza. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Basi naomba kwa heshima kubwa wakati huu tumkaribishe baba yetu Mchungaji Dunstan Kanemba anapokuja. Tafadhali ongeza makofi mengi na vigelegele, ongeza tena shangwe nyingi kwa Bwana. Haleluya.
Asante sana Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutupendelea, asante kwa kutupenda, asante kwa neema yako, asante kwa uwepo wako, na asante kwa baraka ya neno la uzima. Tunajiweka mikononi mwako sisi watumishi wako. Neno lako lituinue, lituimarishe kiroho, litujenge, litukuze, ili tuyaishi na kuyatenda yaliyo mapenzi yako kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Na mkutano mzuri tuseme amen. Naomba tuketi.
Yes.
Katika semina hii mimi nilikuwa nimejiandaa Jipanga kuzungumzia maeneo mawili hasa. Eneo la uongozi katika muktadha wa kwetu. Wao wanafundisha vizuri sana somo la uongozi, lakini kuna yale mazingira yetu ambayo sisi tunayafahamu. Mimi nilitaka niingie zaidi kwenye mazingira yetu, maana kuna ile elimu ya ujumla ambayo kwa kiongozi yoyote anapaswa kuwa nayo. Kuna kuzaliwa ukiwa na uongozi ndani yako, lakini kuna kule kufundishwa ili kuchonga kile kipawa, ile karama iliyo ndani yako. Na sasa kuna uongozi ambao ukijifunza unaweza kuwa kiongozi mzuri popote pale duniani. Lakini kuna namna ya uongozi mzuri na uongozi bora ambao mimi na wewe tunapaswa kuufanya kulingana na watu wetu na mazingira yetu. Hilo ndio eneo ambalo mimi nilitaka nishirikishe yale ambayo nimejifunza. Na eneo la pili ni juu ya mahusiano. Moja ya changamoto tunayokutana nayo ni namna gani tunaweza kushirikiana na wenzi wetu katika utumishi na maono haya ambayo Mungu ametuamini kwayo. Wenzetu ni wazuri sana kwenye kufundisha na wana mtazamo ule wa kimataifa, lakini mimi pia ningependa nizungumze kulingana na muktadha tulio nao. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo muda utakapopatikana nitazungumzia mambo haya, lakini kwa kifupi sana. Wakati mwingine Mungu akitupa nafasi tutapata muda mzuri zaidi. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa jioni hii au mchana huu nijielekeze kwenye eneo la ndoa na familia ambalo ni eneo nyeti sana kwenye maisha yetu ya utumishi. Biblia ndio itakuwa kiongozi wetu. Yale ambayo naenda kuzungumza na wewe na yatoa kwenye neno la Mungu. Na katika somo hili la ndoa na familia nitaenda kuangalia maeneo matatu kwa sababu ya muda. Alafu tuone kama tutapata nafasi zaidi huko siku za mbeleni. Eneo la kwanza nataka nizungumzie msingi wa Biblia kwa habari ya ndoa na familia. Amen. Msingi wa Biblia kwa habari ya ndoa na familia. Pointi ya kwanza ambayo ni ndogo katika pointi kuu, msingi wa Biblia, tuangalie muasisi wa ndoa na familia. Ndoa na familia ni wazo la Mungu. Amina, watumishi wenzangu. Ndoa na familia ni wazo la Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu na ilifunikwa na maji. Mungu akaketi juu ya vilindi vya maji, Roho Mtakatifu na Baba akatamka neno, mbingu na nchi zikafanyika. Na katika uumbaji wa mwanzo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo ndoa ni wazo la Mungu. Muasisi wa ndoa ni Mungu. Halikuwa wazo la Adamu. Adamu aliumbwa kwanza akiwa peke yake. Mungu alipomtazama akaona ana mapungufu. Kwa hiyo Mungu akamfanyia msaidizi. Kwa hiyo wazo halikuwa la Adamu, wazo lilikuwa la Mungu. Na wengi tunafahamu kwa nini Mungu aliona ampe Adamu ndoa. Yako mambo mengi ya msingi ambayo Mungu alitaka yatokee kupitia ndoa. Katika ndoa uzima unatokea, yaani watoto wanazaliwa kupitia ndoa. Katika ndoa upendo, kuna kujifunza upendo kati ya mume na mke, lakini upendo kati ya wazazi na watoto.
Mume anajifunza upendo kwa mkewe, mkewe anajifunza kwa mumewe, na watoto wanajifunza kwa wazazi. Kwa hiyo katika ndoa kuna upendo. Upendo ambao unafananishwa na ule upendo alionao Mungu kwetu sisi. Lakini katika ndoa tunajifunza umoja kama alivyo Baba, Mwana na Roho. Mungu ni mmoja lakini katika utatu. Na ndio maana maandiko yanasema wawili hawa watakuwa mwili mmoja. Kwa nimesema katika ndoa kuna mambo ambayo ni muhimu kuyafahamu. Muasisi ni Mungu. Lakini kwa nini aliasisi ndoa? Alitaka kupitia ndoa watu wake waone upendo alionao kwao. Ndoa iwe ni sehemu ya kujifunza upendo kati ya mume na mke na watoto, lakini iwe ni sehemu ya kujifunza umoja kama alivyo Baba, alivyo Mwana na alivyo Roho Mtakatifu. Mungu mmoja katika utatu mtakatifu. Mungu anataka kupitia ndoa familia izaliwe, yani kuwe na uhai, wapatikane watoto ili kuendeleza kizazi. Lakini ndoa ambayo haina watoto bado ni ndoa. Kutokuwa na watoto kwenye ndoa haimaanishi ndoa imepungukiwa. Ndoa ni mtu mume, mtu mke. Na ziko ndoa zenye baraka ya watoto na ziko ambazo bado zinamgoja Bwana kupata baraka za watoto. Hizi ndoa ambazo hazina watoto haina maana kwamba hazikutoka kwa Mungu. Muasisi ni Mungu. Bwana asifiwe. Sasa hii ni taasisi ya kwanza ambayo Mungu aliianzisha duniani. Taasisi ya kwanza ambayo inamjumuisha mtu mume na mtu mke, alafu watu hawa wanaishi pamoja, inakuwa familia. Huko mbele tutaona hii taasisi inatakiwa ienende vipi. B, mpango wa Mungu katika ndoa. Nimezungumza kwa uchache kuhusu Mungu ni muasisi. Sasa B, mpango wa Mungu katika ndoa. Mpango wa Mungu katika ndoa, ndoa iwe ni ya mtu mume na mtu mke. Kuna aina mbili kuu za ndoa. Ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Ndoa ya mke mmoja ndio ndoa ya Biblia, na sisi Wakristo ndio tunaamini hii, huo ndio mpango wa Mungu. Lakini katika dunia hii kuna ndoa ya wake wengi ambayo hiyo wenzetu wa upande wa pili ndio ndoa wanaiamini. Nataka uelewe haya ili uwe mwalimu mzuri kwenye jambo hili, kwa sababu eneo hili limekuwa likisumbua sana. Ndoa ya mke mmoja ndio ndoa ya Kikristo ambayo msingi wake ni Mungu na maandiko yake ni kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20 hadi 24. Ndoa ya mke mmoja na mume mmoja ndio mpango wa Mungu. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Nilikwambia mwalimu wetu atakuwa ni Biblia, ndio kiongozi wetu. Nasoma Mwanzo 2 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, Adam akawapa majina kila mnyama. Mstari wa 18 nianzie. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Niruke mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja. Tunapozungumza habari ya ndoa kwa maana ya mme mmoja na mke mmoja, msingi uko kwenye maandiko haya.
Naomba nirudie alafu tutafakari kwa haraka. 2 mstari wa 18 kitabu cha Mwanzo. Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake. Mtu huyu kwa maana ya mmoja awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndugu zangu viongozi, neno msaidizi maana yake ni mtu mmoja. Kama Mungu angetaka ndoa iwe ya wake wengi, maandiko yangesema nitamfanyia wasaidizi. Lakini maandiko matakatifu yanasema nitamfanyia msaidizi. Maana yake mmoja tu, sio wengi. Tuko pamoja kanisa? Mstari wa 24 kuweka msisitizo kwamba ndoa ni ya mume mmoja na mke mmoja. Neno linasema kwa maana kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Maandiko yanasema ataambatana na mkewe, sio wakeze. Mungu angetaka mwanaume awe na mke zaidi ya mmoja, angesema ataambatana na wakeze. Lakini maandiko yanasema ataambatana na mkewe, kwa maana ya mtu mmoja. Tunasafiri pamoja watakatifu. Hili ni muhimu sana kulielewa ili kuwasaidia wale ambao leo wanapotoa maandiko, kwa sababu hata baadhi ya wale ambao tuliamini kuwa ni watu wa upande wetu wakisimama na kufundisha neno la Mungu kwa habari ya ndoa, leo wamegeuka, wamekengeuka, wanasema mtu anaweza akawa na mke zaidi ya mmoja. Haya yanafundishwa makanisani leo, haya yanahubiriwa makanisani leo, nao wanakuwa na maandiko tu ambayo wanayachukua kwa ajili ya utashi wao na maslahi yao binafsi. Lakini mimi nitakupa msingi wa neno la Mungu ulio sahihi na mapenzi ya Mungu yaliyo sahihi. Sasa kwa nini kuna ndoa ya mke zaidi ya mmoja wakati maandiko yamemtaka mwanamume awe na mke mmoja, awe na msaidizi mmoja? Maandiko yanatuonyesha muasisi wa mitaala, yani mwanaume wa kwanza kuwa na mke zaidi ya mmoja, anapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 19 hadi 24. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 19 hadi 24. Wengine wanadhania jambo hili lilianza hivi karibuni au na dini fulani au na kiongozi wa dini fulani. Mwanaume wa kwanza kuwa na mke zaidi ya mmoja anapatikana kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 4, naye anaitwa Lameki. Tusome Mwanzo sura ya 4. Ni vizuri tuwe na msingi wa neno la Mungu badala ya kuhisi hisi vitu. Mstari wa 19 unasema, Mwanzo sura ya 4, Lameki akajitwalia wake wawili. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliyeitwa Yabali, na kuendelea na kuendelea. Mstari wa 23 sura ya 4 kitabu cha Mwanzo. Lakini akawaambia wake zake, maana alikuwa na zaidi ya mmoja. Huyu ni Lameki. Sikieni sauti yangu, Ada na Sila. Lameki anawaambia wake zake kwa majina, mmoja anaitwa Ada, mwingine Sila. Anawaambia sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha. Anawaambia mimi mme wenu nimeua mtu aliyenitia jeraha, mimi nikamuua. Kijana kwa kunichubua, aliponichubua mimi nikamuua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Kwa hiyo unaweza ukaona tabia ya huyu mwanaume muasisi wa ndoa za mitaala. Anajipambanua kwa wake zake kwamba yeye ni mtu mbaya asiye na maadili, anayeua mtu kwa kuchubuliwa tu, kwa kuchunwa tu na kijana, labda kwa bahati mbaya au hata kwa makusudi, Lameki anaua, alafu anawaambia wake zake, hivi ndivyo nilivyo, tabia yangu ndio hiyo, mimi ni mtu mkatili, mtu mbaya, muuaji. Sasa niwaulize wachungaji na viongozi, mtu mwenye tabia hiyo, je, ni jambo geni kuwa na mke zaidi ya mmoja? Nini cha kushangaza? Mtu anaweza kuua kwa kuchunwa tu. Kuwa na mke zaidi ya mmoja kunaonyesha tabia aliyonayo ambayo haina hofu ya Mungu, haina maadili, haina utakatifu, haina kweli. Ni mtu muovu na amejifunua mwenyewe. Kwa hiyo kuwa na mke zaidi ya mmoja kunatokana na tabia yake mbovu, mbaya ya dhambi. Lakini mtu mwenye hofu ya Mungu na mtu mtakatifu hawezi kuwa na mke zaidi ya mmoja, kwa sababu hana tabia hiyo. Tabia hiyo iko kwa mtu muovu kutoka moyoni, anazaa matunda maovu. Huyo ndio Lamek, muasisi wa mitaala. Tunaenda pamoja watakatifu? Nataka hiyo ieleweke vizuri sana kwetu sote, ili tuwe na msingi wa kuwasaidia watu. Kwa hiyo tunaona mpango wa Mungu tangu mwanzo ni mtu mume na mtu mke katika mahusiano ya ndoa. Na ndio sababu Mungu aliwaita Israeli kama taifa kuwa mke wake. Na walipokengeuka kama taifa kurudi nyuma, Mungu aliwaita makahaba. Maana yake walipomuasi Mungu wa Israeli, Mungu mmoja wa kweli na wa pekee, walipojiungamanisha na miungu ya ugenini, Mungu alichukizwa, kwa sababu Mungu kama mume ni mwenye wivu kwa mke wake. Na Israeli kama mke walipomuasi Mungu, Mungu aliona sawa na mwanamke anayeasi ndoa na kwenda kwa mwanaume mwingine. Na ndio maana tunayaona hayo kwenye kitabu cha Isaya. Sitasoma kwa ajili ya muda. Isaya 54 yote, Isaya sura 62 mstari wa kwanza hadi wa 5, Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa 5, Ezekiel sura ya 16 yote. Mungu atukuzwe. Wafalme wa Israeli baadhi yao walioa mke zaidi ya mmoja. Wasomaji wa Biblia tunafahamu. Na hii imekuwa ni sababu ya watu wasio na tabia njema, wasio na hofu ya Mungu kuiga tabia hii na kusimamia maandiko hayo kana kwamba ni halali kuwa na mke zaidi ya mmoja. Lakini ndugu zangu, naomba niseme ukweli, hii ilikuwa ni tabia ya kimwili. Yaani walisukumwa na tamaa ya mwili, waliheshimu matakwa ya mwili, walifanya kinyume na Mungu. Haukuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo. Ndio maana wakati wa Yesu Kristo Wayahudi walimuendea wakamwambia, Bwana, Musa aliwapa ruhusa baba zetu kuacha mke na kuoa mke, wewe unasemaje? Wasomaji wa maandiko wanafahamu. Yesu akawaambia, Musa aliwapa ruhusa ya kufanya hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo Mungu aliumba mtu mume na mtu. Kwa hiyo mpango wa Mungu ni mume mmoja na mke mmoja katika ndoa. Ukiongeza ni tamaa ya mwili. Sasa zamani za ujinga Mungu alikuwa anajifanya haoni, lakini sasa ukifanya hivyo huwezi kuingia mbinguni. Yesu ndio mwalimu wetu na kiongozi mkuu. Alisema amwachaye mke wake isipokuwa kwa zinaa anazini, na ukitamani tu umekwisha zini. Ni kama Yesu alibana zaidi hata kuliko Torati. Torati ilitaka mtu kufanya tendo, lakini Agano Jipya wazo tu ni dhambi. Kwa hiyo Yesu kumbe amegongelea msumari zaidi kwamba haruhusu ndoa za mitala. Na Yesu ndio kiongozi wetu, na Yesu ndiye neno, na sisi tunalifuata neno la Mungu. Paulo anatilia mkazo wazo la ndoa ya mme na mke mmoja. Kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 anasema, basi mtu akitaka kufanya kazi ya ushemasi au mtu akitaka kazi ya uaskofu, basi ashuhudiwe kuwa ni mume wa mke.
Mmoja. Kwa hiyo anatilia msumari au anagongelea kuweka msisitizo juu ya ndoa ya mke mmoja na mme mmoja. Tunayasoma hayo pia kwenye Tito sura ya kwanza mstari wa 6. Tunayasoma hayo kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo 5:9. Paulo anavyounga mkono wazo hili la mpango wa Mungu juu ya ndoa. Kama nilivyosema awali, Yesu aliweka wazi kabisa kwamba mpango wa Mungu ni mume mmoja na mke mmoja. Tunasoma kwenye Injili ya Mathayo sura ya 19 mstari wa 4 hadi wa 5. Mathayo 19:4 hadi 5, Marko sura ya 10 mstari wa 6 hadi wa 7. Vivyo hivyo Agano Jipya linatutambua sisi tuliookoka kuwa ni mabibi harusi wa Kristo. Kwa hiyo kanisa leo ni bibi harusi wa Kristo. Maana yake lazima tuwe na usafi, tuwe na utakatifu, maana tu mke wa mme mmoja. Hatupaswi kuingiza yasiyotakiwa kwenye makanisa, maana sisi tumeposwa na Yesu Kristo. Tunapaswa kuwa watii na waaminifu kwa mme mmoja, Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa katika wazo hili nipanue pia hoja ambayo ipo leo katika mahusiano. Haijaingia sana kwenye nchi zetu za Kiafrika, lakini kwa mbali imeanza kujitokeza kwamba leo kuna ndoa za jinsia moja. Mtu mume anaoa mtu mume, mtu mke anaoa mtu mke, au anaolewa na mtu mke. Jinsia moja wanaoana, na hizo ndoa zinabarikiwa makanisani. Huko Ulaya na Marekani ni kitu cha kawaida. Leo Afrika ndio inaingia sasa, na jambo hili limezaliwa na mataifa makubwa na watu wenye nguvu ya kifedha. Kuna utamaduni usio sahihi kuamini kwamba kila jambo linalotoka kwa mtu mwenye fedha ni sahihi. Nataka niseme na wachungaji wenzangu, katika hili si sahihi. Hata kama natoka Marekani, hata kama natoka Ulaya, si sahihi. Sisi tunalikataa kwa sababu neno la Mungu limekataa. Unaposema ndoa, ndoa ni kati ya mtu mume na mtu mke. Hiyo ndiyo ndoa, kwa sababu katika hapo kuna baraka za watoto. Mtu mume akioa mtu mume, hakuna mtoto kuzaliwa. Mwanaume hajaumbwa kuweza kubeba ujauzito. Ni mwanamke ndo ameumbwa na Mungu kuweza kubeba ujauzito. Sasa unapounganisha wanaume tupu, unapingana na mpango wa Mungu, mkazae muongezeke na kuijaza dunia. Hapo hakuna kuongezeka, kwa sababu mwanaume hawezi kubeba mtoto. Lakini watatumia njia isiyo rasmi kimaumbile ambayo Mungu amekataa, sio kibiblia. Sisi wafuasi wa neno la Mungu tunajua kwamba katika maumbile ya kike iko njia rasmi ambayo Mungu ameruhusu ya kukutana mwanaume na mwanamke. Sasa hawa wanaume hawana njia hiyo, wanafanyeje? Wako kinyume na neno la Mungu. Na Paulo anasema kwenye Warumi kwamba walifuata njia zao, hata wakatumia matumizi mabaya ya miili yao, na Mungu akawaacha wafuate upotofu wao, kwa sababu walichagua kufanya hivyo. Watu waliokataliwa na Mungu, waliotengwa na Mungu, waliohukumiwa hukumu hii tangu mwanzo. Isiwe kwangu, isiwe kwako. Makanisa lazima tusimame na neno la Mungu, tupinge ndoa ya jinsia moja, kwa sababu Biblia imekataa. Kama watafungisha Ulaya wafungishe, lakini Tanzania hatutafungisha ndoa hiyo. Makanisa yetu hatafungisha ndoa hiyo. Tutaikataa hata kwa risasi, tutaikataa kwa gharama yoyote. Ndoa ninayofunga mimi ni ya mwanaume na ya mwanamke. Jinsia moja siitambui, siikubali na sitaifungisha kanisani. Msingi wangu ni neno la Mungu.
Hiyo lazima tuisimamie, kwa sababu neno litasimama. Hayo mengine yatapita, lakini neno litasimama. Hawa marafiki zangu niliowaleta kwenu wanasimama na msimamo wa Biblia. Haya mambo yanafanyika kwao, lakini wao wameyakataa kwa sababu Biblia imekataa. Sisi tutabaki kuongozwa na neno la Mungu, na tunataka kuponya kizazi chetu na kuwapeleka Watanzania mbinguni, na Watanzania wawe kielelezo duniani kote kwamba ndoa zinazodumu, ndoa za kibiblia zipo Tanzania, na wachungaji wa Tanzania wanasimamia Biblia kwa habari ya ndoa. Hawako tayari kuongwa wala kupewa misaada ili kuruhusu ushoga. Hapana, tutakataa mchana, tutakataa jioni, tutakataa usiku. Hakuna shoga. Tunataka watu waishi maisha matakatifu, mashoga waache, waokoke, twende mbinguni katika jina la Yesu. Kwa naomba watumishi wenzangu, hili jambo tulisimamie kwa kuwa ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kipengele cha tatu, mpango, utaratibu wa Mungu katika ndoa na familia. Nimezungumza kipengele cha kwanza, muasisi, yani mwanzo wa ndoa ni Mungu. Kipengele cha pili nimezungumza mpango wa Mungu katika ndoa, kwamba ni mme mmoja na mke mmoja. Nimekupa mifano kadhaa. Sasa nazungumzia utaratibu ambao Mungu ameweka katika ndoa na familia. Tunasoma kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 hadi Waefeso sura ya 6 hadi mstari wa 3. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 mpaka Waefeso 6 mstari wa 3. Kwa haraka na kwa kifupi, Mungu ameweka mpango au utaratibu. Lugha nzuri ni utaratibu. Unajua ndoa ni taasisi. Ndoa ni muunganiko wa watu wenye mitazamo tofauti, wenye asili tofauti, wanakuja kuishi pamoja na kujenga familia. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano mimi mke wangu amelelewa na familia ya wazazi wake. Kuna namna ambavyo familia ya wazazi wake ilikuwa inawalea watoto vizuri sana. Na mimi pia nimelelewa na wazazi wangu. Kuna namna ambavyo familia yetu ilikuwa inalea watoto vizuri sana. Lakini sasa tunakutana pamoja, tumetoka kwenye familia tofauti, malezi na makuzi tofauti. Maana mtu anakuwa na anaishi yale anayeyaona, anayeyasikia na yale anayofundishwa. Haya yanamjenga mtu kwenye maisha yake. Sasa tumekutana pamoja, tumeunda familia. Utaratibu wa kuendesha familia ukoje? Biblia haijanyamaza kimya. Na hapa naomba mlio kwenye ndoa mnisikilize kwa makini. Utaratibu wa Mungu kwenye familia, mume ni kichwa cha mkewe. Mume ni kichwa cha mkewe. Wanawake mpo pamoja na mimi? Nawafundisha Biblia. Mume ni nani? Kichwa cha mkewe. Hivyo mwanamke na ampe mumewe heshima, kwa sababu mume ni kichwa. Lugha ya moja kwa moja, mume ni kiongozi. Ndio maana ya kichwa. Kichwa changu ndio kinaongoza mwili huu. Kwenye kichwa kuna ubongo. Wataalamu wanasema kuna aina tatu za ubongo. Kuna ubongo wa mbele, wa kati na wa nyuma. Ndio unao control mwenendo wangu wote. Yaani hivi nikiongea, ujue ubongo ndio unaonifanya niongee. Maana una control. Ninavyotembea, ninavyofanya ishara ni ubongo. Ndio maana wakigusa ubongo wako kidogo tu ni taila. Utaanza kutematema mate, hutakuwa na chochote cha kufanya. Ndio sababu hata waendeshaji wa pikipiki wanashauriwa wavae helmet, kwamba uguswe mahali pengine, kichwa kisiguswe. Maana wakigusa ubongo utaishi, lakini utakuwa taila. Daktari akifanya operation anakuwa makini sana kwenye mishipa ya kichwa. Damu ikivujia au ikivulia kichwani ni shida. Anaweza ishi lakini atakuwa chizi.
Kwa sababu ubongo ndio unaouongoza mwili. Mwili ni mtumwa wa ubongo. Umeketi hapa ni kwa kuwa ubongo umeamuru mwili ukae. Ukisimama ubongo umeamuru mwili usimame. Sasa ubongo kwenye kichwa na ndio kinaongoza mwili. Tukiondoa kichwa, kiwiliwili hakiwezi kufanya chochote. Kinahitaji kichwa. Sasa mume kulingana na neno la Mungu ni kichwa. Ni kichwa kwa mke wake. Maana yake ni kiongozi kwa mke wake. Uongozi huu sio wa ubabe. Ni uongozi wa upendo, ni uongozi shirikishi, ni uongozi wa huruma, ni uongozi wa kujali. Mimi wakati namuoa mke wangu tulipishana vitu vingi sana. Nilibahatika kusoma zaidi kwa level ya mke wangu na mimi. Lakini nilijua namuoa mke ambaye tumepishana sana. Na nilimuoa mimi nikiwa na umri kumzidi yeye kwa miaka ya kutosha. Nimekutana na vitu vingi, nimekutana na watu wengi. Namuoa binti ambaye hajakutana na watu wengi, hajachangamana na watu wengi, alikuwa ni mtoto tu wa nyumbani, geti kali. Anachojua tu yeye ni kuimba pambio na kuabudu. Lakini nilijua kwamba natakiwa nimsaidie namna gani naweza kwenda naye. Zilikuwa kwenye nyakati na namuelekeza hata kupika. Mimi nilifundishwa kupika, nilifundishwa kulea watoto. Dada zangu walizalia nyumbani. Kwa hiyo mama alikuwa akinifundisha namna ya kuogesha mtoto aliyotoka leba. Kwa hiyo hata mwanangu wa kiume alipozaliwa, mimi ndo nilimuogesha. Mama ambaye ni mke wangu alikuwa matiti hajaanza kutoa maziwa. Mimi nikachanganya chumvi, sukari kidogo kwenye maji ya moto nikamnywesha mtoto. Mama mkwe alipokuja, ndio mtu wa kwanza kuja, akanikuta namnywesha maji. Akaniambia, umefundishwa na nani? Nikamwambia na mama yangu. Akaniambia basi nawaacha naondoka. Maana hapa kuna mkunga, kuna nesi, kuna kila kitu. Simpigie Yesu makofi. Leo mke wangu ni mtaalamu sana. Nilimfundisha. Kuna aina ya mapishi mimi nilikuwa napenda. Kwa hiyo nikawa namfundisha namna ya kupika. Leo yeye ni mtaalamu sana. Nimemuongoza kwa upendo. Mimi nimeingia leba mara mbili mke wangu akiwa anajifungua. Kule Dar es Salaam private hospital wanaruhusu. Na mke wangu akawa anasema, daktari, siendi leba kuzaa mpaka mume wangu awepo. Kwa hiyo inabidi niende naye mwanzo mpaka mwisho mtoto anajifungua. Nakumbuka wakati anajifungua mtoto wetu wa nne, ndio niliingia leba kwa mara ya kwanza na yeye. Alivyokuwa anapambana kujifungua haikuwa rahisi. Nasema haikuwa rahisi. Daktari anamwambia kazana, kichwa kinatoka, na mimi namwambia mke wangu kazana, sukuma. Sukuma. Ni rahisi kusema. Muda ukawa unaenda, mwishowe nguvu zikawa zinamuisha. Anamwambia daktari nipeleke theater. Daktari anamwambia kazana, manesi wanamsaidia. Hatimaye nesi akapanda kwenye tumbo lake kumpa nguvu ya kusukuma. Hatimaye mtoto akatoka. Nilipomwangalia mwanangu, copyright na mama yake. Wanasema mtoto akizaliwa aoni, wa kwangu aliona. Maana alinitazama na mimi nikamtazama, nikamtazama mama yake, nikageukia ukutani, nikalia kwa sauti. Nesi akaniambia umeona, ulizania mchezo. Baada ya hapo nikaanza kumbusu mke wangu hapo hapo kitandani, I love you, I love you, I love you. Nikamwambia mke wangu imetosha sasa, tusiongeze tena, maana nilihisi atakufa. Mke wangu alinitazama tu. Mchungaji Ruth Temu akaniambia, we ulilia, mke wako alilia. Nikasema ah. Akasema umejifunza nini? Nikamwambia mke wangu anatosha. Akanitazama tu. Baada ya miaka miwili ujauzito tena.
Alafu ananiambia leo nasikia uchungu, usiondoke hapa, tunaenda leba wote. Mimi nina picha ya miaka 2 iliyopita, natafuta namna ya kukimbia nisiende leba. Sina namna, nikajikuta nimeenda leba tena. Mungu ashukuriwe, mtoto wa 5 tukasema imetosha. Kwa hiyo tuna watoto 5. Niko hapa kuwaambia wanawake shikamoni. Kazi sio ndogo. Na waheshimu. Ninyi ni watu wa maana sana. Wachungaji wenzangu, hawa kina mama ni watu wa maana sana. Yaani wa maana sana. Sasa nategemeana na neema Mungu aliyokupa. Mimi nilimpa zawadi gari mke wangu. Kwa hiyo na wewe ukiweza mnunulie mbuzi, kuku, mahindi unavyoweza. Vipato vinatofautiana. Lakini hiyo ni zawadi yangu mimi kwake. Jina la Bwana litukuzwe. Mume ni kichwa. Mama, ukitambua hilo na ukampa heshima mme wako kuwa kiongozi, chochote unachotaka kilicho ndani ya uwezo wa mme wako umekipata. Uzuri wa mke kwa mume sio kukaa saluni masaa 9. Unaweza kutoka saluni masaa 9, njia nzima ya kwenda nyumbani wanaume wakawa wanakuita mrembo na kukuita kisikisi, lakini ukifika nyumbani mume wako ni kama anaona jiwe, kama anaona nguzo, haoni urembo wako. Urembo wa mwanamke kwa mume wake ni utii na si kukaa saluni. Ukimtii mume wako, huo ndio urembo wako. Mume ameumbwa kuwa kiongozi, hiyo ni nature yake. Usimuondoe kwenye kile kiti. Kimaumbile yeye ni master. Sara anamuita Ibrahim bwana. Mungu amemweka hivyo kwa kuwa yeye ni kichwa. Usiruhusu ile Beijing iliyoingia leo ya kwamba wanawake wanataka haki sawa. Biblia inakataa. Inasema mume ni kichwa. Mkiingiza hayo ndoa hazipo, huduma haiendi. Huyo mme wako mpe heshima, ni kiongozi. Mungu amemtaka iongoze ndoa, mke na watoto. Neno lake liwe ni neno la mwisho. Tukifanya hivyo tumeponya ndoa, tumeponya familia, tumeponya kanisa. Tukiruhusu Beijing iingie kwamba mwanamke ndio anaongoza, maana leo Dar es Salaam kuna wanajiita nini? Majina mengi kweli. Wanawake wana pesa nyingi sana, hawataki wanaume, wanajiita masingle mami. Yaani wana pesa, wana pesa nyingi, hawataki kuolewa tena. Nimeona haya Ulaya, nimeona hayo Marekani, nimeona hayo Korea. Yaani wanawake hawataki kuolewa. Korea mwanamke akizaa anapewa pesa na serikali. Hawataki. Wanasema tutaki kutawaliwa na mtu. Mwanaume na kutawala tawala tu. Nimeyaona hayo sio kwa kusikia. Serikali inatoa ofa, wanawake wakikolea mkizaa chukueni madola hayo. Hawataki. Nani azae? Sitaki kutawaliwa. Sisi tuifuate Biblia. Mume ni kichwa. Maandiko nimekupa hayo. Utaratibu wa pili ambao Mungu ameweka kwenye ndoa, mke anapaswa kumtii mumewe. Bwana asifiwe. Nimeshaongea hayo kwa ujumla. Tatu, watoto wanapaswa kuwaheshimu na kuwatii wazazi wao. Ni utaratibu. Maandiko ni haya niliyokupa, Waefeso 5:22 mpaka Waefeso 6. Utaratibu wote umewekwa pale. Wajibu wa mume, wajibu wa mke, wajibu wa watoto. Watoto wanapaswa kuwaheshimu wazazi wao. Sasa leo dunia inataka watoto wawe juu. Wamepewa nafasi ambayo hawaruhusiwi hata kuchapwa. Ulaya na Marekani ni marufuku kumwadhibu mtoto kwa kiboko. Ukimchapa tu au ukamsema vibaya, umemuabuse. Akipiga simu 991, polisi wamekuja, wamekunyang'anya mtoto, ndio umpati tena. Wako watu wanalipwa pesa kwa kulea watoto wa wengine. Sasa mtoto ukimnyima kiboko kulingana na Biblia, ujinga unabaki kwenye kichwa chake. Pale ambapo inabidi kumuonya kwa fimbo unamuonya, Ila usimchape kama mbuzi, kama ng'ombe. Kiboko kiwe sehemu ya mafunzo, lakini sio sehemu ya kuadhibu kwa maana unampiga mnyama. Hapana. Naamini tunaelewa vizuri hilo. Huo ni utaratibu ambao Mungu ameuweka kwenye taasisi ya ndoa. Mimi nimekuwa mchungaji kwa miaka sasa. Nimeona moja ya changamoto ambayo ipo kwenye ndoa ni pale ambapo baba anaacha wajibu wake wa kupenda, mama anaacha wajibu wake wa kutii. Mama anapochukua nafasi ya kuwa kiongozi kunakuwa na shida. Lakini akiipokea nafasi yake kwa furaha ya kuwa mtii kwa mumewe, na mume akaipokea nafasi yake kwa furaha ya kuwa kiongozi kwa mkewe, nyumba hii itastawi. Na unajua kanisa la kweli linaanzia nyumbani. Nyumbani tukikaa vizuri, kanisa litakaa vizuri. Bwana asifiwe. Sasa niseme mambo mawili ambayo mimi katika utafiti wangu nimeona ni ya muhimu sana katika kujenga ndoa bora na imara, hasa kwa watumishi wa Mungu. Eneo la kwanza ni msamaha. Hem, tuseme msamaha. Niwaombe tujifunze kupokea na kutoa msamaha. Kitabu kile cha Marko sura ya 11, Biblia inatufundisha jambo kubwa sana pale. Marko mtakatifu sura ya 11 mstari ule wa 20, tusome kuanzia mstari wa 25. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Nirudie, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. 26, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hapa Yesu anatufundisha umuhimu wa kupokea msamaha na umuhimu wa kutoa msamaha. Sisi tulikuwa wenye dhambi, Yesu akaja kutupa msamaha wa dhambi zetu. Kwa hiyo akatufundisha kutoa msamaha. Kupitia dhambi tulimkosea Mungu, tukatengwa na Mungu, lakini Mungu akaja kutupa msamaha wa dhambi, maovu na makosa yetu. Yesu akatufundisha kutoa msamaha na sisi tukapokea msamaha. Leo tumetakaswa, leo tumesamehewa, ni watakatifu tunaoenda mbinguni. Basi na sisi tujifunze kusamehe, kutoa msamaha tunapokosewa, ili na sisi tusamehewe makosa yetu. Watumishi wenzangu, wachungaji na viongozi wa kike na wa kiume, hatuoi malaika wala hatuolewi na malaika. Tunaoa na tunaolewa na wanadamu. Ukishasikia neno mwanadamu, maana yake ana mapungufu. Malaika ni wakamilifu, lakini mwanadamu ni mdhaifu. Na sisi hatuoi malaika, kwa sababu malaika hawaoi wala hawaolewi, hawana jinsia. Anayeolewa ni mwanamke, anayeoa ni mwanaume, na hawa ni wanadamu. Sisi ambao ni dhaifu, Mimi ambaye dhaifu naoa mtu dhaifu, nawezaje kuwa na ndoa imara? Yesu akija katikati ya ndoa, akawa katikati ya mwanaume dhaifu na mwanamke dhaifu, Yesu aliye mkamilifu anafanya hao walio dhaifu kuwa wakamilifu. Kwa hiyo ukamilifu wa ndoa unaletwa na Yesu akitawala ndoa zetu. Kwa kuwa sisi ni dhaifu, tujue kutoa msamaha na kupokea msamaha. Tukijifunza hilo, ndoa zitadumu. Mara nyingi ukikaa kwenye council za ndoa, ni mambo madogo madogo tu ambayo yanaweza kusamehewa ili watumishi hawa watakatifu hawa waendelee na utumishi wao. Mungu ametuamini kwa mambo makubwa. Mungu anatutarajia kwa mambo makubwa. Na ndoa ni eneo muhimu sana kwenye utumishi wetu. Sisi tukiweza kusameheana, kutoa msamaha na kupokea msamaha, na wale tunawaongoza watasameheana, watatoa msamaha na watapokea msamaha. Hatujapangiwa kiwango cha kusamehe au kiwango cha makosa. Tunapaswa kusamehe tena na tena na tena. Niwaombe wachungaji, tujifunze kuwasamehe wenzi wetu, na niwaombe wake za wachungaji, tujifunze kuwasamehe waume zetu, na niombe viongozi, tujifunze kuwasamehe tunaowaongoza. Ni neno jepesi kusema, lakini ni gumu kulitekeleza, kwa sababu kuna wakati unaona umeonewa na hujatendewa haki, na ungetarajia aliyekukosea ndio angekuja kukuomba msamaha, lakini jambo la kushangaza, yule aliyekukosea haoni umuhimu wa kuja kwako kuomba msamaha, anaendelea na maisha yake. Sasa wewe inakutesa, maana unaona kabisa yeye ndo kanikosea na hajaja kuniomba msamaha. Unambeba moyoni, unakuwa na uchungu, unajua matokeo yake, unateseka wewe, unaumia wewe, kwa sababu umembeba mtu na una uchungu. Jifunze kutoa msamaha ili usimbebe mtu, umbebe Yesu. Maisha yanaendelea. Tunataka uishi miaka mingi, uilee familia, kanisa likue. Vitu vingine ni vidogo mno, acha vipite. Yesu yuko pale, anatosha kwenye maisha yako. Mtumikie, furahi na ndoa yako, furahi na watoto wako, mengine yache yaende. Bwana asifiwe. Samehe 7 mara 70. Mtu mmoja anaweza kaniambia, mchungaji, hujui mimi nimeumizwa sana, mimi nimetendewa vibaya sana, na aliyenitendea ni huyu, ameharibu kanisa langu, amenichafua, ameninenea mabaya. Yamkini hujawahi kukutana na mambo kama hayo. Siwezi kusamehe. Hapana, Mungu anajua kwamba kuna mambo magumu hapa duniani yanayoumiza moyo, yanayosononesha moyo, lakini Biblia inasema tutoe msamaha. Ninyi sameheni kila msalipo, msiposamehe wala Baba hata wasamehe ninyi makosa yenu. Ili sala na maombi yetu yasikiwe, toa msamaha. Maandiko yanasema mume, ishi na mke wako kwa akili, ili usalipo maombi yako yasikiwe. Kwa hiyo lazima uzingatie kutoa msamaha na kupokea msamaha. Ni jambo gumu kulitekeleza, lakini anza taratibu na anza kwa maombi. Anza kumuombea kwanza yule ambaye unamuona kama adui. Taratibu unapomuombea, upendo utaanza kuingia ndani yako. Baada ya hapo, nuru ya Bwana itaangaza. Uwezo wa kusamehe Mungu ametupa, na kama hauna, nenda umuombe Mungu, yeye aliyewasamehe waliomsulubisha, yeye aliyewasamehe waliomtemea mate, akasema Baba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Stefano aliweza kuwasamehe wauaji wake. Roho ile ile iingie ndani yako, wasamehe waliokukosea.
Ili uishi kwa raha, kwa furaha. Mama mmoja aliyejenga jirani na mama mwingine, huyu mama akawa anamuona mama jirani ni mtu wa dhiki, akamdharau, akawa akikusanya takataka za kinyesi cha kuku anawafuga nyumbani kwake, takataka za nyumbani kwake akiwa anafagia, alikuwa anazikusanya anazitupa ng'ambo ya pili kwa mama jirani. Yule mama alihuzunika, kwa nini jirani ananitupia mimi uchafu? Lakini akapata hekima, akasema hii si mavi ya kuku, hiki kinyesi si mbolea hiki, ngoja mimi nichukue niweke kwenye bustani yangu. Mama akawa akiona kimetupwa anakikusanya anaweka kwenye bustani. Maua ya kwenye bustani yake yakawa yanastawi, yanachanua. Siku moja yule mama alikuwa anatupa takataka kwa jirani, akawa anafanya sherehe ya kuzaliwa, birthday. Huyu mama jirani anayepokea takataka kama kinyesi anafanya mbolea, akasema nataka nimpelekee zawadi ya siku ya kuzaliwa jirani. Akaenda kuchukua maua mazuri ya nyumbani kwake akayapeleka kwenye sherehe ya kuzaliwa ya jirani. Jirani alipomuona na maua mazuri akashangaa, wow, maua mazuri jirani umeniletea, umeyatoa wapi? Akamwambia mimi nimeyatoa nyumbani kwangu hapo, nina bustani. Akasema mbona na mimi nina bustani hapa, lakini maua yangu sio mazuri kama yako, kwani wewe unafanyeje? Akamwambia mimi nayatia mbolea. Akamwambia jirani, niambie mbolea gani hiyo na mimi niweke? Akasema ule uchafu unaorushia upande wa pili nyumbani kwangu, zile takataka za mavi ya kuku ninazitumia kama mbolea, na hayo ndio maua yaliyotokana na mbolea ya mavi ya kuku na nirushia. Kuna wengine hapa mmesogea mbele kihuduma sababu kuna watu waliwakasirikia. Kuna wengine hapa mmefanikiwa leo sababu kuna watu waliwasema vibaya. Tumia fursa hiyo kwenda mbele, usiwe na kinyongo, usibebe mtu. Kama yupo mtu anayekuchukia, sogea mbele kihuduma. Anayekusema vibaya awe anakusukuma uende mbele. Kuna watu leo wamefanikiwa kupitia watu waliowachukia. Kuna watu leo wameinuliwa kupitia watu waliowachukia. Walipowachukia, kumbe wakawapa lifti ya kupanda juu. Walipowasema vibaya, kumbe wakawasogeza kwa Bwana wa mabwana. Walipowatendea maovu wasijue, kumbe wakawapa kibali mbele za Bwana. Na kutakia baraka wewe ambaye utageuza uadui kuwa fursa ya kwenda mbele. Na kutakia baraka wewe ambaye utageuza mabaya kuwa ni fursa ya mafanikio. Kupitia hayo ukastawi, ukachanue na ukainuliwe katika jina la Yesu. Hallelujah. Glory be to God. Hey. Kuna mtu anasema kabisa, aliponionea wivu alinisukuma kwenda kwenye mafanikio. Aliponisema vibaya aliongeza shauku yangu kwa Bwana. Aliponikuwekea kikwazo asijue alinifungulia mlango wa baraka. Nataka nikwambie kuna watu wameinuka leo kupitia mambo yale yaliyotendwa vibaya na wengine kabisa. Mungu akuinue, Mungu akufanikishe. Jifunze kusamehe, jifunze kusahau na mabaya yale ya kusogeze kihuduma. Na wachungaji wana mambo mengi magumu wanayoyapitia, mambo ya kutisha, mambo ya kukatisha tamaa, kunenewa vibaya. Hebu tumia hayo maneno, chachu yako ya kumtaka Bwana. Usilipe kisasi. Kisasi sio chako, kisasi ni cha Bwana. Wewe tumia hayo maneno, mwagilia bustani. Tumia hivyo vitu, weka mbolea kwenye bustani. Maua mazuri yatachanua, kanisa zuri litatokea, huduma nzuri itatokea, ndoa nzuri itatokea. Focus kwenye mambo ya msingi na sio haya yasiyo na tija. Watu wa Mbeya tupo pamoja. Sema hallelujah. Oh, glory to God. Msamaha. Samehe. Samehe. Miaka ya nyuma Nilijifunza kitu. Ilikuweko familia moja ya mke na mume waliojaliwa kuwa na watoto watatu, na waliishi katika mji mdogo wakishirikishana vitu na watoto na wazazi. Baba alikuwa mfanyakazi, mama alikuwa mama wa nyumbani. Sasa kulitokea na njaa kubwa kwenye mji ule, ni mji mdogo. Kwa hiyo watu wakala akiba ya vyakula vikaisha, wakapokea misaada mpaka wale wasaidia, wakachoka, maana njaa ilikuwa kali, misaada naye ikakoma. Sasa wananchi wa mji ule wakaanza kutafuta kile kinachowezekana kuliwa ili wale. Hata sasa wakafika mahali wanakula visivyoliwa. Unajua Tanzania hii na Mbeya, ninyi ni matajiri wa chakula. Jana nilikuwa natembelea huku kwenda Kyela, nikaona ardhi nchi ya kijani Tukuyu hapo. Nikasema wow. Mpaka wageni wangu wakasema nchi hii imebarikiwa, nchi hii ni nzuri. Kuna wenzetu huko duniani wanakula mbwa, si kwa sababu walipenda, hawakuwa na namna, vyakula viliisha, ikabidi wale mbwa. Sasa imekuwa ni aina ya chakula. Korea ya Kusini, chakula kizuri cha kumkaribishia mgeni ni mbwa. Na mimi nimeenda huko mara mbili. Sasa usiniulize ulikula au hujala, hiyo ni siri yangu. Singapore wanakupa chula, na nimeenda kwenye mahoteli makubwa, chula wabichi wako kwenye kabati wanarukaruka hivi, alafu unaambiwa tukupasulie huyu au huyu, kono kono. Ni chakula, yani ukipewa wewe huwezi jua, utasema niongezee tena. Lakini kwa nini walifikia kula mbwa, chula, konokono? Chakula kiliisha. Sisi hatuwezi kula vitu hivyo kwa sababu hapa kuna vyakula vingi. Wenzetu wana baridi kali, na baridi inachukua kipindi kirefu cha mwaka. Kwa hiyo hawaoteshi chochote. Baridi ambayo huwezi kupanda mahindi, huwezi kulima mpunga, huwezi kupanda chochote, ni snow, ni barafu, na inakuwa karibu miezi 8. Huwezi kutembea hapa na pale barabarani. Iko Marekani, iko Ulaya, kila mahali, nchi za wenzetu. Sasa wakawa kwenye kijiji ambacho chakula kimeisha, wakaanza kula uyoga. Sasa si kila uyoga unaliwa, uko uyoga unaoliwa na usioliwa. Sasa wamefika mahali njaa ni kubwa. Baba na mama wanajadiliana tufanyeje kusogeza siku. Mama anamwambia hakuna kitu mme wangu. Baba anasema hata kule bustanini, anasema nimechuma mchicha kila kitu. Kilichobaki kule ni uyoga, na hatuna uhakika uyoga unaliwa tuishi au uyoga huu tukila tutakufa. Baba akasema kwa kuwa mimi ni baba na ndio kiongozi wa familia, natoa ruhusa mke wangu kachume uyoga, tengeneza uyoga tule, kama kufa tufe. Mama akasema kwa kuwa umesema we ni kichwa, mimi naenda kuchukua uyoga. Mama akaenda akachukua uyoga, akatengeneza uyoga vizuri, akamwambia mume wake, baba, uyoga tayari. Baba akasema leta mezani. Walipokuwa mezani, baba wazo likamjia, sasa gawa kwa kila mtoto na mimi niwekee, lakini tunaye paka, paka na yeye ana njaa, mpeni na yeye. Lakini kabla ya kula sisi, ale kwanza paka. Tukiona afi mama, sisi wote tunakula. Mama akamwambia baba, wazo zuri sana. Wakaandaa, mama akamtengea paka. Paka akala, alikuwa na njaa ya siku nyingi. Akala paka akashiba, akalala. Dakika ya kwanza, ya pili, hadi ya tano, wanamchungulia paka bado anapumua, katulia. Baba akasema mama, kila mtu ale hiki chakula, hafi mtu, mbona paka anaishi? Wakala wote na baba akala kingi, kuzidi mke, kuzidi watoto. Walipomaliza kula, kijana wake mkubwa akatoka nje Kuzunguka uani, akamkuta paka ananyosha miguu ya mbele na ya nyuma. Kijana akaja mbio, baba, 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 mama, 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 wako sebuleni. Nini sasa? Akasema paka yuko kule nje uani ananyosha miguu ya mbele na ya nyuma. Baba akamgeukia mke wake, akamwambia, mke wangu, kifo ndo hicho. Sasa naomba nitubu leo. Baba akapiga magoti mbele ya mke wake. Mke wangu, natubu ili nikifa niende mbinguni. Nimekuwa nikichelewa kurudi nyumbani kutoka kazini. Nakwambia foleni za barabarani hapa Soweto. Kumbe sio foleni za barabarani, mke wangu, nilikuwa napitia kwa mwanamke wa nje. Mke wangu nisamee ili nikifa niende mbinguni. Nilikuwa napitia kwa neema, sio foleni za barabarani. He, baba hajainuka, mama naye akapiga magoti. Akamwambia, mme wangu, na mimi naomba unisamee. Mme akasema, nini tena? Na mimi naomba unisamee nikifa niende mbinguni. Huyu mtoto wa pili nilikwambia ni wa kwako, sio wa kwako. Uso kwa uso. Mara mtoto wa kiume karudi, baba, baba, mama, mama. Baba anambia nini tena? Paka kajifungua watoto wazuri. Hey, kumbe paka alikuwa anajinyosha ili ajifungue watoto wazuri. Sasa baba katoa ya moyoni, mama katoa ya moyoni. We utajua nini kiliendelea hapa. Usisubiri paka ndo akufanye utubu na umsamee mwenzako. Neno la Mungu leo limekuja, samee 7 mara 70. Maisha yaendelee, ndoa iendelee. Mungu anaipenda Tanzania, Mungu anaipenda Mbeya, Mungu anapenda huduma zetu. Neno la Bwana limekuja ili tuendelee mbele, tusameheane ili ndoa zetu ziwe imara na makanisa yetu yawe imara. Sema napokea. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Ukiwa umesimama, inua mikono yako miwili juu. Emsema, Baba Mungu, katika jina la Yesu, na ikabidhi ndoa yangu na familia yangu na mahusiano yangu mikononi mwako. Mungu niponye, Mungu tuponye. Natangaza msamaha kwa yeyote aliyenikosea. Napokea msamaha kwa wale niliowakosea na walionikosea. Naomba e Mungu upya uje. Natangaza upya wa mahusiano, upya wa ndoa, ili kanisa la kweli lizaliwe nyumbani kwangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Sasa omba kwa dakika moja. Rapa shakata rande moko pasekete pata pashaka rabayando rando mosekete rebayata paterobo sapata ripakatakaya yeketerendo mabosika rondobo sapata ripapaya. Katika jina la Yesu. Mungu naomba ubariki nyumba hizi. Mungu naomba ubariki ndoa hizi. Mungu naomba uponye familia hizi. Watumishi wako hawa uliowaita kwa jina lako, watakatifu wako wa siku hizi za mwisho, ninawaombea Bwana baraka tele, neema tele. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea katika kongamano hili na semina hii. Tunajiweka wakfu Bwana kwa ajili ya kazi ya Injili, kwa ajili ya moto wa uamsho katika jina la Yesu Kristo. Tunasahau ya jana, tunachuchumilia ya mbele, tunatangaza msamaha, tunaanza upya maisha yetu ya huduma na ya utumishi. Tunatangaza msamaha kwa waliotukosea katika jina la Yesu. Kapatarabosika rebo shakata yandaraba potekerebabosi rapata kayando ropopose rekata Riposharatapa ramombayatabosika hotekerebayando, katika jina la Yesu aliye hai. Kila ngome ianguke, kila kamba ya mauti ikatike, kila mnyororo ukatike, kikwazo chochote cha huduma, kizuizi chochote cha huduma kinachotokana na mahusiano, kilichotokana na mambo ya ndoa na familia, leo tunakibomoa, leo tunakivunja, leo tunakiangusha katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, tunaanza upya, tuko tayari kwa mwito huu mkuu na utumishi huu mkuu, moto wake kila kona, kila kanisa, kila madhabahu tunaileta Mbeya kwa Yesu, tunajikabidhi kwako, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karabasaka. Hallelujah. Holy Spirit. Wa au iye waita wakatifu wako wa wemi tume wachunga lishe kundi la wanyonge nawe eho wa hawa mashujaa na wapo wa kunena wa siwe. Naomba tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Naomba tuketi. Basi somo letu hili fupi linaishia hapa. Kesho tena saa 3 mwalimu wetu atakuwepo, atafundisha, na kesho mtapata mafundisho pia ya ndoa na familia, yataletwa na wageni wamewahi kufundisha hilo somo kule kwangu, lilikuwa la baraka sana. Uzuri wa wazungu wako wazi, wanaongea maeneo ambayo walikuwa wanakosea na wanaongea walivyojifunza kupitia makosa yao. Kesho utamsikia Pastor Mike na mke wake Jaden wakifundisha hilo somo kwa pamoja. Na ninaamini kama ambavyo sisi tulioshiriki kongamano la Dar es Salaam tulipokea uponyaji, kuna wengi watapokea uponyaji pia. Na kesho kutwa ndio tunafika kilele. Mungu anipe neema ili na mimi nije nimalizie eneo jingine muhimu kwenye kongamano letu. Vinginevyo nawatakia mapumziko mema ya jioni hii. Tuwahi kesho mapema, kongamano linaendelea. Taarifu na mwingine wameniomba kwamba ninyi wanaume ambao mmekuja, wake zenu sio viongozi, kwa ajili ya semina ya ndoa kesho, uje na mke wako. Yaani mkaribishe mke wako. Awe mama ambaye umekuja mume wako sio kiongozi kwa ajili ya semina ya ndoa kesho, basi unamkaribisha na mume wako. Ukiweza kufanya hivyo, karibuni sana, ili usipate dozi hii peke yako na mwenzako aipate. Lengo ni kufikia mwisho mzuri na kuhitimisha kwa ushindi. Vinginevyo nawatakia siku njema, nawapenda sana. Mungu awabariki. Twende na amani ya Bwana Yesu. Kesho tusisahau tuna ile sadaka yetu ya upendo. Basi tutaitoa kesho, uje nayo na Mungu akubariki kwa moyo huo.